Hii ni application ambayo wabongo wengi wanaitaka, na application ambayo wabongo wengi wanaitumia, application ambayo wabongo wengi wanaitafuta. Kama umeshaitumia CapCut au video editor zingine za kwenye simu, lazima umejiuliza kuwa kwa nini zisiwepo ambazo zina support vitu vya kibongo kama kutengeneza lyrics za Kiswahili, kutengeneza auto caption ya Kiswahili na pia iwe na vitu vizuri sana ndani yake, alafu pia iwe bure. Basi hii ndio application ambayo inakupatia vitu vyote hivyo ambayo hutojutia, na utanishukuru sana kama ulikuwa uifahamu hii application. Kwa mnaoifahamu, najua mnaelewa nazungumzia nini. Kwa wageni, hakikisha umesubscribe kwa sababu hii ni channel pekee ambayo inakupatia mafunzo ya Kiswahili yanayohusiana na AI, internet na teknolojia kiujumla, na yanaeleweka zaidi. Kwa hiyo kwa wageni, gusa alama subscribe, gusa alama ya kengele upate taarifa kila tunapopost video. Ukigusa alama ya like ni kwa faida yako mwenyewe. YouTube wataanza kukuletea video kama hizi kwa sababu wanajua sasa unazipenda. Okay, let's go. Utakutana na ujumbe kama huu, uta cancel. Utakutana na section kama hii sasa ambapo tutaanza kuunda. Utagusa auto caption, sign in by Google, uta continue with Google. Simple sana. Una select account yako ya Google kama unazo nyingi, kama hauna itaingia moja kwa moja. Utaenda kwenye kuselect video. Ngoja nitafute video ya kuimport hapa. Okay, kama ni song utagusa lyrics mode. Kama ni video ya kawaida utaacha hivyo hivyo, utachagua lugha. Kuna Kiswahili huku chini, Kiswahili Tanzania hii hapa. Kisha utagusa tick. User akiingia uta add Kiswahili captions. Itasubiri kama hivi. Ni moja application ambayo iko faster sana ku add maneno. Unaona imeniletea caption kama hivi.
Kwa bahati iliyo mbaya nikakuta video ni nyeusi baada ya kurekodi kwa muda mrefu, kwa sababu application hii hawataki mtu arekodi ndani ya application wala kuscreenshot. Kwa hiyo baada ya kurekodi video ikawa nyeusi, lakini haikuwa sababu ya kunizuia mimi kuwajulisha kuhusu hii application. Kwenye hii application kuna vitu kama hivi ambavyo nitaonyesha hivyo hivyo kwa kuibiaibia. Kuna hiyo auto caption ya Kiswahili na kuna kuedit maneno kama CapCut ilivyo, kwenye kuedit text, color, shadow na vitu kadhaa. Pia kuna denoise, kutoa kelele kwenye audio. Kuna vitu vingi kama lip syncing, yani kuweka picha then character awe anaongea kama tulivyoelekezaga kwenye HeyGen, kwenye Hedra na AI zingine ambazo unaweka picha alafu picha inakuwa inaongea. Na application hii ni bure, japo kuna sections za kulipia, ila section muhimu kama hizo kuweka maneno ya Kiswahili kwenye video ni bure.
Namna ya kuipata simple sana, ingia Play Store, andika Blink Captions by Vozo AI kama hivi unavyoiona.